Hizi ni shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Dalini Media, popote tunakufikia. Bado tupo kwenye shamra shamra za maonyesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Hivi sasa tutakuwa kwenye banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Wao wanalo jambo katika msimu wa mwaka huu, na baada ya kufika hapa nimetaka kujua hasa kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Je, EWURA kwa mwananchi wa kawaida ananufaikaje na masuala hayo ya uwekezaji na biashara? Tobieta Makafu ni afisa uhusiano wa EWURA, atakuwa akitupigisha story hapa kuweza kufahamu nini sasa jukumu lao.
Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watazamaji katika banda letu la EWURA. Tuko katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Sabasaba. Tuko katika banda la Karume namba 167 na 168. Wakifika katika banda letu tutawapatia elimu juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na nikirudi katika swali lako kwamba kuendana na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Ni kweli kabisa, na sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA, tunasimamia uwekezaji na tunahamasisha biashara. Ninaposema tunasimamia uwekezaji ni kwa namna gani? EWURA kwa mujibu wa sheria tunatoa leseni mbalimbali, na moja ya leseni tunazotoa ni za uanzishaji wa vituo vya mafuta, kwamba EWURA tunatoa vibali vya ujenzi, tunatoa leseni za kujenga kituo cha mafuta. Kwa hiyo ukifika katika banda letu katika maonyesho hayo tutakupa utaratibu wa kufuata ili uende basi ukafanye biashara ya mafuta, uweze kuwekeza nchini. Ukiachana na katika sekta ya petroli, vile vile kuna sekta ya umeme. EWURA kwa mujibu wa sheria pia ya umeme tumepewa jukumu la kutoa leseni za uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Hivyo mwananchi akifika katika banda letu ambaye anataka kuwekeza atapata utaratibu wa jinsi ya kufuata. Inawezekana mtazamaji akajiuliza huko nyumbani kwamba EWURA inatoa vipi leseni za umeme wakati msambazaji mkuu wa umeme ni TANESCO au mzalishaji mkuu wa umeme ni TANESCO. Kuna wazalishaji wengine wadogo wadogo ambao wanazalisha umeme, aidha wanamuuzia TANESCO au wanasambaza kwa wananchi, na wanazalisha umeme kwa kutumia teknolojia mbalimbali. Kuna wanaotumia teknolojia ya umeme jua au sola, na kuna wanaotumia teknolojia ya maji. Hivyo basi wakifika katika banda letu tutawapa utaratibu wa kufuata ili waweze basi kuzalisha umeme na kupata leseni, wasambaze au wamuuzie TANESCO. Hilo ni sehemu nyingine ya uwekezaji ambapo EWURA tunaisimamia. Vile vile kuna fursa mbalimbali ambazo zipo katika miradi ya petroli na gesi. Tuna database au kanzi data ambayo tumeianzisha kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 kwamba kwa Mtanzania yeyote ambaye ana kampuni na anahisi ana uwezo basi wa kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, anaweza kujisajili katika database ya EWURA ili aweze kutoa huduma. Naposema miradi ya petroli na gesi, Tanzania kuna miradi mingi inayoendelea. Kwa mfano, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta linaloanzia Uganda mpaka Tanga Chongoleani. Sheria inataka watoa huduma wawe ni kampuni za wazawa. Hivyo inawezekana wewe ni mfanyabiashara huko huko una kampuni yako inatoa huduma mbalimbali. Inaweza ikawa huduma za bima, huduma za afya, huduma za chakula, huduma zozote zile za uchomeleaji, unauza vifaa vya ujenzi. Unataka kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, jisajili katika kanzi data ya EWURA, na usajili ni bure kabisa. Kwa hivyo unaweza ukaona jinsi EWURA pia inavyosimamia uwekezaji pamoja na biashara. Na katika kutoa huduma katika miradi ya mafuta na gesi, kigezo kimojawapo lazima uwe umesajiliwa katika kanzi data ya EWURA. Hivyo nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wawekezaji wenye mitaji yao hawajui ni nini cha kufanya au wanajua ni nini cha kufanya, wanahitaji kujua utaratibu.
Fika katika banda la EWURA, tuko katika maonesho haya ya Sabasaba namba 167 na 168.
Na kwa kuwa biashara na uwekezaji ni swala mtambuka hivi na miradi mikubwa sana ya kimkakati ipo ikiwemo uliotaja bomba la mafuta, EWURA ina nafasi gani ya kutoa elimu kwa wananchi ili wajiandae kuweza kuzipokea hizo fursa?
Tumejiandaa vizuri, tuko katika maonesho haya ya Sabasaba, tunatoa elimu kwa wananchi. Tuko hapa mahususi kabisa, timu yetu imekamilika. Na nikwambie tu EWURA tunakufikia pale ulipo kwa njia ya kidijitali, kwamba sawa utakuja hapa, lakini maombi unaweza ukafanya popote pale ulipo, aidha una simu yako ya mkononi au upo na laptop yako, unaingia kwenye website yetu ya www.ewura.go.tz, utakutana na mifumo ambayo tunaitumia, ambapo hata ukifika hapa Sabasaba tutakuelekeza. Tuna mifumo mbalimbali. Kwa wanaoomba leseni, kuna mfumo unaitwa LOIS au License and Order Information System. Akiingia katika huu mfumo ataweza kufanya maombi yake ya leseni, aidha ya kituo cha mafuta au anataka kuzalisha umeme. Huu ni mfumo wa LOIS au tunauita LOIS, License and Order Information Service, unaopatikana katika website yetu ya www.ewura.go.tz. Na hawa wawekezaji au wafanyabiashara wanaotaka kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi nchini, tuna mfumo wetu unaitwa Common Qualification System. Upo pia katika website yetu ambayo nimeitaja. Na kwa kipekee kabisa leo ningependa tuzungumzie gesi asilia. Sheria pia imetupa jukumu EWURA la kusimamia gesi asilia. Tunahamasisha wananchi wajenge vituo vya kujaza gesi asilia katika magari. Kama tunavyoona wananchi wengi sasa hivi wameamka, wanabadilisha mfumo wa magari yao yanayotumia petroli ili waweze kutumia gesi asilia, gesi asilia iliyokandamizwa, kwa sababu gesi asilia ni rahisi. Na kwa sasa vituo vya kujaza gesi asilia ni vichache kiukweli, ndio maana tuko hapa tunahamasisha. Kama una mtaji wako, unahisi unaweza kujenga kituo cha gesi asilia, tunakukaribisha katika banda letu tukupe utaratibu. Ila ngoja nitaje utaratibu tu kwa kidogo kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi. Unachotakiwa kwa kwanza, inabidi uwe na eneo, na eneo lako inabidi liwe na hati, na hati lazima iseme kwa iwe imekuruhusu kwamba unaruhusiwa kujenga kituo cha gesi asilia katika hilo eneo, na upate kibali kutoka halmashauri husika kwamba jenga kituo cha gesi asilia katika hilo eneo. Pili, inabidi upate kibali kutoka NEMC. NEMC waje kufanya tathmini ya mazingira kwamba hautaweza kuharibu mazingira katika eneo ambalo unataka kujenga hicho kituo chako. Tatu, itabidi uchore mchoro ambao utaonyesha kituo chako kitakuwaje. Mchoro huu lazima uchorwe na mhandisi ambaye amesajiliwa. Kwa hiyo utaonyesha miundombinu yako itakaa wapi, ofisi itakaa wapi, eneo la kuingilia na kutoka. Baada ya kuwa sasa na hivyo vitu vyote, unakuja EWURA kuomba kibali cha ujenzi. Na maombi basi ya kibali cha ujenzi yanafanywa kwa njia ya mtandao. Ni rahisi kabisa, unaingia katika website yetu ya www.ewura.go.tz, unajisajili katika mfumo wa License and Order Information Service. Utaangalia requirements pamoja na hizi ambazo nimekutajia ambazo ni muhimu kabisa. Utajaza fomu yako pale na kuwasilisha EWURA. Na baada ya sisi kukupatia kibali cha ujenzi wa kituo cha gesi asilia iliyokandamizwa, utajenga kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria ambazo tutakupatia. Ukishajenga, tukaleta wataalamu wetu kuja kukagua hicho kituo kama kimefuata standard ambazo zipo. Utaleta kwetu maombi ya leseni basi ya kuanza kufanya huduma ya kujaza gesi katika magari.
Na mwisho, wanaokuja hapa kwenye maonesho sasa, wananchi, nini hasa vipaumbele vyao na wito wako kwa mwisho kabisa kwa kuhitimisha mazungumzo yetu?
Kwa kuhitimisha, nipende kuwakaribisha wananchi katika banda letu la EWURA pamoja na fursa za uwekezaji ambazo tunazo. Pia tunatoa elimu nyingi kabisa za matumizi sahihi ya nishati, nishati ya umeme nyumbani kwako utumieje vizuri, nishati ya gesi ya kupikia majumbani. Gesi ya kupikia majumbani wengi tunayo, lakini hatujui namna sahihi ya kuitumia. Vile vile matumizi sahihi ya maji. EWURA tunapokea malalamiko. Mwananchi anakuja analalamika kwamba anapewa bili kubwa kuliko matumizi yake. Lakini je, unajua namna sahihi ya kutumia maji? Unajua kwamba inawezekana ndani kwako katika system yako kuna mivujo? Unajua jinsi gani ya Angalia mivujo katika nyumba yako. Kwa hivyo wakifika katika banda letu, tutawaelekeza namna sahihi ya kutumia gesi ya kupikia majumbani, namna sahihi ya kutumia umeme, namna sahihi ya kutumia maji ya kupikia na matumizi mengine ya nyumbani. Vile vile niwakumbushe tu kwa taarifa zaidi, EWURA tupo katika mitandao ya kijamii. Inawezekana usiweze kufika katika maonesho haya, lakini unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii. EWURA tuko Facebook, tuko Twitter, tuko Instagram kama EWURA Tanzania. Ukiandika EWURA Tanzania unatupata. Vile vile tuna namba ya bure. Inawezekana kutokana na nilichokiongelea hapa umepata swali unataka kuuliza, unaweza ukatupigia saa 2 mpaka saa 10 jioni kwa namba 0800110030. Naomba nirudie namba yetu ya bure ni 0800110030. Unaweza ukatupigia muda wa kazi saa 2 mpaka saa 10. Vile vile tuna website yetu kama nilivyoitaja www.ewura.go.tz. Tuna email ya info@ewura.go.tz na vile vile tuna YouTube channel, na vipindi hivi pia vinapatikana katika channel yetu ya YouTube inaitwa EWURA TV. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika platform zetu nilizozitaja na katika maonesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa.
Sina la kuongeza, umeshaweza kupata picha kubwa kutoka kwa afisa uhusiano EWURA. Hii ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, na kikubwa zaidi wewe fika katika banda lao linalopatikana kwenye jengo la Karume kwenye maonesho haya yanayoendelea kunoga ya Sabasaba 2023. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Hizi ni shamra shamra za maonesho ya 47 ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Zaidi ya mataifa 30 yapo ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam. Usisubiri kusimuliwa, fika hapa hapa katika viwanja vya Sabasaba Temeke jijini Dar es Salaam uweze kushuhudia msimu huu. Nakumbuka kwa kauli mbiu isemayo Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Ndalini Media, popote tunakufikia.